Bwana Yesu asifiwe tena, wapendwa wa Mungu. Kwa majina naitwa Evangelist Hope, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Wengi wananiita Pastor Hope, ila kama ni mapenzi ya Mungu amenifanya ninakuja kuwa pastor, hiyo ni mipango yake, ila mimi ni Evangelist Hope. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, niko na certificate ya evangelist. Mungu ni mwema katika maisha yetu, tukijiweka katika yeye tutaona mambo mazuri kutoka kwake. Ndio hivyo mimi nakuja kuwaelezea neno fupi sana, neno fupi ya kufunza watu kuhusu kuishi katika hii dunia na gisi ya kukaa katika Kristo. Unaona, watu wengi wanadhani Kristo aliyekufa kwa msalabani kwa ajili yetu kama ni shangazi yetu. Kristo ni mtu mwenye alijitolea kwanza, alijitolea kwa ajili yetu, aliamua kupigwa mjareti, kupigwa mawe, kuwekwa katika msalabani kwa ajili yetu. Mimi nakuja mbele zake nikisema asante huyu Bwana. Na mbele ya kuanza, acha niende kwa maombi kidogo ya kumshukuru Bwana kunifikisha wakati huu wa jioni. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni mwema katika maisha yangu. Umenilinda mchana wa leo mpaka nimefika hiyo kiwango ya jioni. Ninakushukuru e Bwana kwa kuwa unastahili kuabudiwa. Sisi ni wakosefu mbele zako Bwana, nakuja mbele zako na niombe msamaha kama nilivyokukosea Bwana, nimeomba msamaha mbele zako Bwana, kwa kuwa ulisema tulipokosea tuingie mbele zako tukikuomba Bwana, na ukasema wale wote wasio kiri dhambi mbele zako Bwana hauko pamoja nao, lakini wanaotubu dhambi zao wako pamoja na wao Bwana. Sisi ni wanyenyekevu mbele zako Bwana, tunakuja mbele zako tukuabudu wewe tu Jehova, nikiomba na kukuabudu tu wewe tu katika jina la Yesu Kristo, amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ni hivyo Bwana anatulinda na tuongoza, kwa kuwa alisema katika Biblia yake, alisema katika Biblia, usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyu Ibilisi atawafanya kuwa nyinyi, anawafunga ndani yake, lakini kama wewe usipoogopa, kama uogopi, utaona mkono wa Mungu. Ukiogopa, Ibilisi atakupeleka. Sasa mimi maisha yangu niliachia Kristo peke yake, na ndio maana saa hizi unaniona nikiwa karibu na wewe nikipana hii ujumbe kwa mtandao. Bwana amenituma niwaambie wale wote wanapokataa watamrudilia Kristo au wanajifanya kama wao ni watakatifu mbele za Kristo. Biblia inatuambia tusiende uchi mbele za Bwana, tusivae mavazi isiyompendezesha. Siku hizi unakuta watu kanisani wako uchi. Valia Kristo mavazi marefu. Hata nikujiulize ndugu yangu, ukienda katika pale kwa madhabahu ukiimba uko na short kati ya manguo, kweli Mungu kweli atakubali hiyo gisu uko namlilia? Ndio hiyo unavaa longi kwa madhabahu, unavaa nguo ya mdogo yako kwa madhabahu. Utafanya watu watatamani, hawatafuata tena wenye Kristo, hawatafuata wenye pasta wenye atahubiri katika hapo kwa madhabahu. Lakini sisi tushakaona kama ile madhabahu ni kitu ya mchezo. Kitambo sisi tulikuwa tunaogopanga madhabahu sana. Ile madhabahu tuko tunachezea kwa saa hii, kitambo tulikuwa tunaiogopa. Tunajua pale ndio kuna uponyaji, kuna hapo kwenye kuna uzima wa milele. Lakini wewe siku hizi unaanza ona ile madhabahu kama ni takataka. Jiheshimu kwanza, tuheshimu hiyo madhabahu. Si madhabahu ya baba zetu, ni madhabahu ya Bwana wetu Kristo aliyekufa kwa msalabani kwa ajili yetu. Tukue kwanza na heshima, tukue kwanza na ile kwanza utu ndani yetu.
Ukimwogopa yeye Kristo peke yake. Wengine watu siku hizi wanasema eti Bwana waoni, wakati wa mwenyewe hauko katika msingi katika Kristo. Bwana anatuhitaji tukue pamoja naye. Kama hivi wewe, cha kwanza unalala nje ukifanya ukahaba, kisha unataka unaenda kwa madhabahu ya Bwana ukimuimbia, ukidansi, ukicheza, ukifurahia, manake nimefanya ukahaba jana, wewe umeiba jana, kisha unaenda kwa madhabahu unaanza kurukaruka. Hiyo haipendezeshi Bwana. Bwana anataka yule anayemtumikia kwa roho ya ukweli, si eti yule mwenye anafanya mambo siyompendezesha katika madhabahu yake. Petro alituambia kujipamba kwetu, mnisikilize vizuri, kujipamba kwetu si kwa kusuka nywele, nasikia, si kwa kujiweka zahabu iba mipodo mnajiweka huku. Tufuate Kristo. Rangi yenye Bwana amekupea ndio kuwe nayo. Kama Bwana alikupea rangi yenye ya mweusi, kaa na rangi yako ya mweusi. Kama alikupea rangi ya kawaida, kaa na rangi ya kawaida. Hakuna kuongeza rangi kwingine, nacho kuongeza mapambo kwingine. Mungu alikuumba na masikio yako iko sawa, pua yako iko sawa, lakini siku hizi unaitoboa, unatoboa ile. Kwa nini Kristo akuona utatobolewa, akuumbe na unatobolewa? Ningi kuna ujumbe mwingine nataka kuambia saa hii, kuna ujumbe mwingine. Wazungu walikuja tudanganya sana sana wa mama. Mzungu kiangalie mwenyewe asuki nywele, zile nywele anatoa kwa kichwa yake, ndio kenye wewe unaenda mnunulia, wewe unakuja kwa kichwa yako. Tufikirie kama watu wazima, kama watu wenye tunampenda Mungu. Acha kusuka vyenye Mungu alikupea nywele zako, zioshe vizuri, zifunge ama ziweke matuta tatu, ama ukijipaka tu mafuta utapendeza tu ndugu yangu, si eti unajiweka urembo mingi. Siku hizi kuna vijana wengine wapendee msichana juu ya urembo. Siku hizi kwa tabia, tabia. Ukienda na tabia mzuri utapata kijana mwenye atakuoa. Ukiona kijana mwenye anakupendea urembo, huyo si mtu wa kuoa, anataka kuharibu ndugu yangu. Ndio maana wa sister yangu, msijidanganye kujiweka urembo njoo wanaume wapende. Hapana, hapana. Siku hizi ni tabia. Nikikupendea urembo, siku utakosa hiyo urembo, hautatoka kwa nyumba ama ndoa itakufa. Acha kujiongeza pua, hii pua kwingine hiyo kitu, ama masikio kujitoboa kuongeza vingine. Wewe mwenyewe unajiongeza urembo na inaonekana tuongeza na wanaume wengi. Siku hizi hata ndoa mingi zinakufa. Mwanamke ako kwa ndoa lakini angali na tamaa ya mwanaume mwingine nje. Watu hawafikirii hiyo jambo. Mungu akuwa anatuhurumia kila siku. Mungu atuhurumie. Dunia inaenda kuisha sasa. Ndio maana Biblia inatuambia tutubu dhambi zetu. Tutubu. Kama wewe unajua kuna mahali ulikosea Mungu, enda kwa magoti ambie Mungu msamaha. Juu Biblia inatuambia katika kitabu cha Methali 28 13. Mezali 28:13 inasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali anayoziungama ana rehema kubwa kwa Bwana. Kama unga alipongana ficha dhambi zako, ukiona mambo zako zinajifunga sana, rudilia Kristo, rudilia Kristo, chunguza kwenye ulimkosea wapi. Usilaumu watu kusema mama fulani ananiroga, shangazi fulani ameniroga. Hapana. Kama kuna mahali ulikosea Kristo, rudi. Biblia inatuambia katika kitabu cha Mithali 28:13, afichaye dhambi zake atafanikiwa, mbali anayoziungama ana rehema kubwa kwake. Sasa wewe kama uko hapa, kama umejua kuna mahali ulikosea Kristo na ukajisahau, mrudilie ndugu yangu, ende kwa magoti, ambia Mungu nisamehe, nilifanya hichi na hichi na hichi. Utaona Mungu atakuonekea, atakufungulia milango iliyofungwa. Leo sina mambo mengi, ila siku nyingine tutapaza neno mkubwa sana. Hii ni mwanzo kwanza, wanakuambia heri mwisho kuliko mwanzo. Sasa hii ni nawapea kidogo kidogo mafundisho yangu sana sana na kwangu online direct kwa kufundisha. Hii ni kidogo tu ya kujulisha watu kama tunahubiri online. Ukiingia kulike hapo, hiyo app inaitwa Like. Ingia hapo, tafuta Hope Rushiro utanipata. Ingia TikTok, tafuta Hope Rushiro utanipata. YouTube hiyo hiyo utanipata. Tunapasa neno la Mungu. Biblia inatuambia tulipewa neno bure, tulitangaze bure. Sikuji kuwaitisha chochote, nakuja kuwapea neno ili tuone tutasaidiana aje katika njia ya kwenda mbinguni. Na wasii sana ndugu zangu, kama unga unampenda Kristo, tukue pamoja tukimshangilia katika hii dunia alituweka ndani. Okay, na waacha muwe na amani ya Yesu Kristo iwe pamoja nanyi.